Action.
Unaona? Sema hata hapa nyuma hapo panafaa. Kwa hapa nilipotokea. Kwa sababu hapa pakubwa. Au hata hapa hivi kwenyewe tukisema tu decoration kama tu ilivyokuwa kwenye picha tunapata kitu.
Eneo ile mpaka kule lote lake.
Kote kwake kule. Hata huku mbele kiwanja kikubwa kipo. Odi. Odi.
Habari dada.
Salama.
Mzee Nanga yupo?
Ndio.
Ah, basi naomba utuitie hapo. Tuna mazungumzo naye.
Mlikuwa mna shida naye gani?
Ah, ni vizuri tungemuona yeye mwenyewe kusudi
Yeah, tungeongea naye mwenyewe. Yaani kwamba akituona tu anatujua.
yeye mwenyewe anatujua.
Mnaweza mkaniambia shida yenu mnataka nini?
Sasa dadangu hapa, haya ni mambo ya
Ya kiume, yani mambo ya kiume ndio maana tulikuwa tunataka, na kama ingekuwa inahusika tuje kukufikishia au umfikishie, tusinge hata muulizia.
ingekuwa mapema.
Tungekupa tu wewe ungemwambia, lakini kwa sababu tunamtaka mwenyewe, maana ni anatakiwa tuongee naye mwenyewe.
Aya, subirini hapo nakuja.
Sawa.
Kike na watoto wakujua mambo mengi. Huyu sijui mpwa wake huyu, sijui mjukuu wake huyu.
Shakunako ovyo. Na kujua wewe tukwambie nini? Haya, tunataka tukubaki.
Yaani vitu vingine bwana.
Anakuja.
Haya.
Subirini kama dakika moja.
Haya, sawa. Ana eneo kubwa jamaa.
Ah, sana sana. Yaani hapa naangalia jinsi mapambo haya vipi?
Kama itapambwa kama inavyotakiwa. Umeona hapa sehemu hii? Hii sehemu unaiona iko kawaida kwa sababu tu haijakula mafuta. Ikishapambwa hii kila kitu kaiko vizuri, mziki ukafungwa pale, mambo yatakuwa safi sana na mtu atapashangaa.
Bora
Hey, hey.
kabisa. Ah, shikamoo bwana.
Marahaba, marahaba.
Vipi kaka?
Ah, safi kabisa.
Safi safi.
Eh, safi.
Pole bwana.
Ah, safi safi. Nilikuwa nimejilaza tu pale. Choka, uchovu. Uchovu.
Basi mimi nimekuja hapa na ndugu yangu hapa kusudi kuweka mambo sawa, masuala mazima ya
Ya Kenya. Mambo ya Kenya.
Sio mambo ya Kenya, mambo
Ah, ah, baraka jirani kinachoendelea kule nao. Nilikuwa naangalia pale.
Jirani amechangamka, jirani.
Ndio nilikuwa naangalia pale mpaka akasema jamani, mbona hivi tena?
Ah, majirani of course. Na wameanza kusikilizwa,
Waanze kusikiliza wakati nimeona ule mchekeshaji nani yule?
Eric Omondi.
Eh, amerushwa juu kwenye nini ile defender la polisi amegoma kushuka.
Ah, ile wale unajua wale
Si ya muda ile
Ile amda.
ile ya muda kidogo.
Ah.
Alafu wale wenzetu kidogo wana nani wako tofauti na sisi. Wale wafujo fujo kidogo, sisi unaona sisi tumetulia.
Sisi vipi yani?
na staarabu.
Sisi hapa hatuna amani.
Amani inalindwa. Vijana wangu wasiwaambie mtu amani inalindwa. Unajua wale ule uhuru umepitiliza. Na sisemi hivyo kusema labda na wasema, unajua Wakenya wanachokitafuta wanakijua. Sio leo Wakenya wanachokitafuta wanakijua. Na unajua mtu anayejua haki yake lazima anakuwa kwenye hali ile. Ila sasa vile vitendo vingine vinavyotokea pale ndio vinavyochanganya. Unaiba farasi wa polisi.
Ujasiri.
Ah, basi mimi nikajua mvokuja hivi ndo labda mnataka maana nimesikia kuna watu wa nini, kuna jeshi linatoka liende kuongea nao kule.
Yeah.
Basi mambo hayo bwana, tunawaachia demokrasi, watu wa serikali.
Wewe kuna mtu kakwambia kama hapa kuna wapangaji wawili wametoka?
Hapa
Ah, basi una maono.
Una maono unapokuja hivi hapa kuna wapangaji wawili wametoka hapa. Wawili wametoka.
Kumbe.
Kuna mmoja chumba cha huku chini huku. Kile chumba kikubwa kile. Mtu ametoka kile. Ila mle nimepangisha, nimeongeza kodi.
Ah, kodi imepanda huko.
Nimepanda 50,000 chumba kile sasa hivi. Si nimetia na gypsum. Chumba 50. Huku 70,000. Huku 70,000 maji ndani. Hadi hiki lakini maji ndani.
Basi sawa. Hivi si nilikuambia kuhusu shughuli
Shughuli gani tena? Shughuli gani?
ya mwanangu yule Lala. Nataka nimfanyie shughuli, anatoka nini?
Hiyo nakumbuka hiyo nakumbuka siku ile nakumbuka ulikuwa na nani? Ulikuwa na mamako. Ukaniambia nakumbuka hiyo nakumbuka.
Basi bana, huu mimi ni rafiki yangu kuhusu masuala mazima ya decoration, yani watu wa kamati.
Kamati.
Kwa hapa kikubwa mimi nilichokuwa kama tulivyoongea kuhusu uwanja wako, kusudi kufanya hilo jambo sababu
Ndio. Sasa pale pako wazi sana. Pako wazi sana pale.
Hili eneo hili hapa hili. Hili eneo liko vizuri.
Vizuri.
Hili eneo liko vizuri sana sana. Kwa sababu gani? Kwanza halina njia kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukafunga huko. Kutokana
Hicho ndo nilichosema, yani pako wazi na ina maana mtaziba.
na yani huku tutazuia kama kuna viusafiri kama pikipiki, kwa sababu njia ikiwa inapita hazipiti ya sawa watu tu kawaida,
Azipiti.
Yaani kikubwa ni ruhusa yake tu, tujue tunafanyaje then tu
tutazuia. Na eneo umeona hili eneo? Hili eneo mtu akiliangalia anaweza akalichukulia poa, lakini kama tunalitengeneza vile ambavyo tulivyotarajia, asikwambie mtu tunaenda kutengeneza historia hapa,
mambo yanafanyika vizuri.
Basi sawa, hilo swala halina shida.
kwa sababu mziki, eneo la mziki nimeshaliona na sehemu ya kukaa, sehemu ambayo buffet zinaweza zika
Shida. Saa mzee hapo
msosi ndio kama kawaida tutaagiza msosi, tutaagiza shishi msosi shishi
msosi utaagiza yeye tu mzee, ruhusa yake.
Chakula shishi.
shishi.
Chakula shishi ndio.
Lakini je, masuala yako ya mbuzi kwa ile eneo nilivyoliona, ile eneo kubwa, haya masuala ya mbuzi, kuchoma mbuzi hapa eneo litapwaya.
Kuhusu kuchoma mbuzi.
Hapa tutafute hata ng'ombe.
Kwamba hata hizi nini
Ng'ombe gharama, ng'ombe gharama.
Ng'ombe gharama, lakini kama ni una nani, tuna nani, tunaamua kutafuta wenyewe, unaweza tukampata kwa 2,500,000, 2,600,000,
tunaweza ukachukua hata watatu au wawili, wanaweza wawili ili umeona eneo kama nilokuonyesha kwa kule ndio zinakaa vile vichanja vya kuchomea pa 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 pa
hata wawili. Sawa. Hapa naniu, hapa hata naniu kwa jinsi eneo ilivyo, hata vinywaji bia waje hapa, breweries waje hapa.
ya watu we.
Yani kwamba branch kama Safari inakaa pale Safari tu, kama Kilimanjaro inakaa pale Kilimanjaro tu, yani wao wao. Maji ya Azam pale.
Kwani wewe watu wa matenti wale si ushaongea nao?
Hiyo imekwisha, hiyo imekwisha.
Bei zao zikoje?
Matenti pale hapo, kwa sababu hapa inatakiwa tufunike kote, hata ikitokea mvua isiasili chochote. Kwa hiyo hapa inatakiwa tenti hata 4 pale, unaweza kukuta tenti moja 700,000 mara 4 pale tenti 5.
Basi hata hapo tuchukue tano. Ili tuzibe afu itakaobakia tujue na tuna cover wapi.
Kweli kweli, kwa sababu mziki, waya, kila kitu yani hamna, yani hata kama ikitokea mvua, ikitokea jua, watu wasiungue.
Nyie
Nataka hii shughuli.
wenyewe hiyo shughuli ya matenti, ng'ombe wawili, Blue Alizi waje hapa, Azam waje hapa, hiyo shughuli inafanyika hapo kiwanjani kwangu.
Naam. Hii hapa.
Inafanyika hapo kwa sababu hapo huwezi ukachukua maji
Kwa Blue Alizi nao mmewaomba. Blue Alizi mmewaomba.
Tunawalipa.
wale pale, tukidani hata milioni 3 naweza wakaja.
Kutumia tu na yao na maana sio jambo
Kwa sababu
Ng'ombe hao wawili,
ng'ombe wawili tuna mwanetu ule Melela kule.
pia tuna nini?
Azam vinywaji, maji, juisi.
Nalipia.
Sasa hiyo si kama 1,500,000, 1,500,000.
Sio hela kubwa kusudi.
Kawaida. Ya kawaida.
Kiwanja
Maana shughuli yenyewe ni ndogo.
hapo.
Ndio kama hivi ulivyoturuhusu mzee wetu, si tumeshukuru, jambo hapo litaenda na vile vile
Kiwanja hapa si pauza.
Ng'ombe mmesema
ng'ombe hapo wawili
Ng'ombe wawili tu.
mnalipia.
huyu ana mwanaye atamfulia.
Blue Alizi,
Tunalipia.
Azam vinywaji,
Tunalipia hiyo.
Si hela tena.
mimi kiwanja hapo.
Kama si watoto tu wanacheza. Sasa tutakuwa
Alafu hata hivyo ameturuhusu mwenyewe kwanza.
Mimi kiwanja.
Kama ulivyoturuhusu shughuli tunafanya.
Basi hicho kiwanja cha familia hicho kina mila hicho, haitakiwi kufanyika shughuli yoyote. Kiwanja cha familia hicho kina mila.
Sasa mbona mwanzo umetoa go ahead na mpaka
Sikujua mnataka mfanye nini, kumbe mambo ya sherehe sherehe. Hicho kiwanja cha mila hicho.
Na nakualika mzee wangu.
Ah, hicho kiwanja cha mila.
Yaani umesikia?
Kiwanja cha mila eh.
Hamna matendo mabaya yote yatakayofanyika kwa sababu ni shughuli ya mtoto.
Ah, yaani hairuhusiwi kufanyika sherehe kiwanja hicho.
Na shughuli ya mtoto ni mtoto.
Shughuli ya mtoto.
Yaani umesikia kiwanja hiko hairuhusiwi kufanya sherehe. Blue si mnalipia? Azam si mnalipia? Mbuzi si ng'ombe si mnalipia?
Ndio.
Chakula analeta Shishi Food. Kiwanja ndio bure, si ndio?
Kama ulivyosema
Ah, basi hicho cha familia iko kiwanja cha mila.
Unajua nikwambie, umeona hiki sehemu hiki? Kwa mfano unaweka red carpet special appearance, wanakuwa wakina
Haikai hapo. Hapo haikai.
wanakuja
Maltizi,
Haikai hapo.
watu wakubwa.
kina Maltizi.
Iko hiyo sehemu inopita hivyo panavunjwaga nazi tu hapo.
Red carpet inakaa
Hiyo sehemu inakuwa ya kafara hiyo. Kiwanja cha familia hicho.
Sasa basi tungeongea mzee wangu, labda inakuwaje kuhusu kiwanja hapo labda.
Nini tuongee? Iko kitoki kiwanja cha familia hicho. Tafuta sehemu nyingine. Msimkakodi. Kakodini, nendeni Mlimani City pale sasa kama chakula analeta shishi, pombe zinaletwa Breweries, vinywaji sijui juisi, maji wanaleta Azam. Ndafu hapo nyewe mmegaili mnaleta ng'ombe.
Kikubwa wewe si umesema tutumie tu, tutumie kwa hiyo tumeona da.
Mtumie nini? Mimi nilikuwa najua labda hapo mnataka mfanye maombi. Kumbe mambo ya shughuli shughuli tu haya.
Shughuli ya mtoto lakini.
Achana nayo. Hicho kiwanja cha familia iko cha mila. Kiwanja cha mila hicho. Hapo kama mngekuwa mnataka mfanye madogoli, mambo yote ya kishetani shetani hapo ingekuwa yanawezekana. Ila kuhusu shughuli vya haiwezekani. Kiwanja cha mila hicho. Sawa? Sawa eh? Ah, msalimie mama nyumbani eh?
Au kama
Kiwanja cha mila ikoje?
au kuna lolote tunaweza tukafanya
Eh?
kuhusu kiwanja?
Ni kama kulipana.
Ya, tunaweza tu.
Kwani wewe ulikuwa umeongea naye?
Hiyo sasa mimi nawasikiliza nyinyi.
Ila aliruhusu, yani nilivyoongea naye akasema bure, tutumie tu bure. Unaona bwana, ndio maana nikaona tuite hapa.
Bure hamna.
Sasa umesikia? Leo tuzungumze. Eh?
Tamfuata siku nyingine, tutampoza.